Kuna mapenzi sasa hivi? Yalikuwepo enzi hizo. Babu yake na babu mpaka wanazeeka, kabibi na babu, babu ana miaka 100, bibi ana miaka 99. Bado vina show love. Vinalala kitanda hiki kimoja. Wewe unafikisha mapenzi miezi 6 yamekufa. Mmependana asubuhi, jioni mmeblock, ukablock WhatsApp, ukablock, ukablock huko. Yaani wewe umempata mpenzi siku mbili tu, unataka watu wote uliona majina yao kwenye simu wamjue. Tupa status huko. Wa moyo. Maneno yenu yale ya kisnichi, wamie. Bebi yake. Wakipigana chini siku mbili tatu akablock, unaanza kuona katika maisha ya mapenzi mambo mengi hutokea. Nilimwona ni mtu, kumbe jibwa koko. Baada ya kuachwa ndio akawa jibwa koko. Sasa hiyo shida nini? Kututesa Instagram kule. Mnajisnap mwenyewe na mpenzi wako Insta, mnatupostia, mnaturusha roho. Hatukatai. Mnatuwekea nyimbo za Celine Dion. Every night in my dream I see you. Mapenzi moto moto. Mwezi huu mapenzi kwisha. Mnaanza kuweka tarabu. Ningejua tabia yako, haki ya Mungu nisingekupa moyo wangu. Shalizwa. Sasa shida yote ya nini? Kwa nini huo muda unaopoteza wewe kuposti posti kule, kuweka mabando, kuhangaika na kina Celine Dion, usiwekeze kwenye mambo ya msingi? Eti mimi nashangaaga mno. Yaani mimi huwa nawashangaa wadada. Sijui mna, na sio wadada tu, hata wakaka. Sisi sijui mnakwama wapi. Eti unakuta mdada amekaa, yani kichwa chake kinamuuma kabisa, anawaza mpenzi wake. Alafu kija kuangalia mpenzi wake sasa ni zee zima kabisa, lina familia yake, lina kitambi hicho. Mpaka kiti cha gari limeshakivuta kikasogea nyuma, maana tumbo linafika linapiga honi. Eti mdada watu amekaa anawaza, yani huyu ananiumiza sana moyo wangu. Wanamshauri, ananiumiza sana moyo wangu. Sijui kama malengo tutayatimiza. Malengo gani? Wewe ukatimiza malengo na mtu ana miaka 48, 52. Unatimiza naye malengo wewe una miaka 22. Wewe mzima kweli wewe? Wewe si unapoteza muda.